Imedhaminiwa na Tecno.
Yes, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa leo bana, Ricky pamoja na mimi tumeona tupate nafasi ya kupiga story na moja kati ya watu wa karibu sana na IRENE UWOYA.
Yeah. Yeah, anaitwa Romy.
Nadhani utakuwa unafahamu ile lifestyle ambalo anaendelea nalo sasa hivi dada yetu huko Dubai.
Dubai. Yeah, unajua Irene sasa hivi anaishi maisha ambayo kiukweli kabisa hakuna star ambaye atamani kuishi. For sure.
Ehe.
Sio star, hata wewe Mirado unatamani.
Sure.
Unatamani kuishi. So, tumeamua kumtafuta moja kati ya watu wa karibu sana wa IRENE UWOYA. Tuzungumze mawili matatu pia kuhusiana na lifestyle ya IRENE UWOYA. IRENE UWOYA sasa hivi Dubai ni mwendo wa chopa, mwendo wa boti, mwendo wa nini, yupo kwenye apartment kali nini na nini. So mengi tutafahamu kutoka kwake. Jamaa anaitwa Romy. By the way ni mtu wa karibu sana na IRENE UWOYA, ni organizer wa event za IRENE UWOYA, ni mwanafamilia na yeye anajiita kama ni mtoto wa IRENE UWOYA. Tutakumsikiliza hapa kupitia E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno pamoja na Webline Computers, au sio?
Webline Computer. Yes.
Yeah, tumsikilize hapa kidogo Romy ambaye yeye anafunguka mengi kuhusiana na IRENE UWOYA pamoja na bata ambalo anakula sasa hivi. Romy,
Niambie kaka.
mzee wangu kwema?
Mwanaje?
Fresh tu, Ricky hapa naongea.
Niambie kaka.
Safi bwana, naomba ruhusa yako ya kukurekodi.
Kwa nini?
Nina jambo kidogo mawili matatu Romy, nataka tufahamu. Unajua Romy ni mtu wa karibu sana Irene, unajua eh? Yeah, ni mtu wa karibu sana Irene, so tungependa kidogo tufahamu mawili matatu pia. Bwana Romy, wewe ni mtu wa karibu sana, ni mshikaji wa karibu sana IRENE UWOYA. Sisi tunakufahamu hivyo, labda pengine kwa mtu ambaye anaitazama Rick Media pia anahitaji kukufahamu zaidi. Wewe ni nani kwa IRENE UWOYA?
Ni rafiki lakini ni kama mtoto, ni mamangu, mimi namuita mama.
Okay.
Mimi namuita mama, lakini ni rafiki wa karibu sana, mtu wangu wa karibu sana.
Yeah.
Plain.
Okay, niona hata kwenye birthday ya mtoto wake. Yes, uliorganize kila kitu pale. By the way, event ilikuwa lit sana. Yeah. Bwana Romy, si utajiuliza bana, hivi Irene maisha ya Dubai yale ana siku ngapi hivi mpaka sasa hivi?
Wiki ya pili kama sio ya tatu.
Wiki ya pili. Na Irene ameenda na mtoto wake peke yake au kuna mtu mwingine ambaye ameenda naye?
Hapana, wako wanne.
Wako wanne.
Kwa Krishi, Irene Poloi ambaye anasimamia kazi zake meneja. Alafu yupo na mwasibu wake ambaye ni mama yake mdogo.
Mama yake mdogo.
Ndio.
Hivi kuna mtu anayejiuliza sasa hivi hapa kwa haraka haraka, Irene analala hoteli ya nyota ngapi?
Nyota 5 of course.
Nyota 5.
Nyota 5 ni apartment. Nadhani hotelini wameshatoka kwa kwenye apartment, na apartment ambazo wamekodi kama hotel lakini apartment there. Ndio yuko pale.
Okay.
Ambapo pia ina bei tofauti tofauti vyumba.
Okay.
Yeah.
Na zile chopa nini kila kitu ni mambo ya apartment, sio hotelini tena. Kana ni hiyo apartment sio kitoto.
Yeah, of course, ila hivyo ni vyote vya kukaa na kodi kwa ajili ya matembezi yake, kwa sababu kaenda kwenye vacation. Baada ya kumaliza kuvunja kamati ya Krish Zanzibar, akaamua amfanyie vacation kidogo mtoto na yeye, kwa sababu Zanzibar hakuwepo, kwa hiyo na akavunja naye kamati Dubai.
Okay.
Yeah.
Sema familia yenu mko vizuri.
Hard working bro. Hard working.
Tukipiga sasa watu wanauliza hiyo hard working ya IRENE UWOYA inatokana na nini? Hatumuoni kwenye filamu ambayo tumemfahamu, afanyi muziki, hakuna biashara ambayo Irene labda ameitambulisha kusema kwamba inamuingizia pesa, kwa sababu hata ile baa ambayo kwa ameifungua grocery suni nini ile aliifunga na kusema kwamba ameokoka. Alituahidi ujio wa zile kope zake, sio Irene Rush zilikuwa zinaitwa, lakini mpaka sasa hivi yes, lakini mpaka sasa hivi hakuna hicho kitu.
Eyelashes.
Sosi ya pesa ya IRENE UWOYA iko wapi mpaka kiasi cha kwamba wanatumia? Kwa sababu naamini kabisa hata tukimchukua ndugu yangu kaka yetu Nasibu kampeleka Dubai akaisha ile maisha aliyoishi IRENE UWOYA, kidogo akasema sawa, lakini kwa Irene inakuwa tofauti. Au shemeji yetu, kuna shemeji yetu ambaye
No, of course hawezi kosa mtu wa kuwa naye, lakini pia ni mfanya biashara, kumbuka. Ana endorsement kibao kama msanii, ana endorsement kibao makampuni ambayo labda yamesaini kwa ajili ya yeye kufanya endorsement.
biashara gani?
Pia anaigiza yule, ana reality show pia, ana mafuta akatoa ambao kasha saini labda mikataba na watu kwa ajili ya supply.
Pia vile vile ni mwanamke, hawezi kukosa support ya mpenzi wake. Lakini ni hard working zake mwenyewe, pesa yake anayoitafuta kwa jasho lake.
Na kwa kuna asilimia kubwa sana shemeji yetu pia kana husika eh.
Asilimia chache, sio kubwa.
Sasa mko vizuri.
Tunashukuru.
Bwana, tulikuwa tumezungumza jana Aristotle akasema Irene sasa hivi yuko vizuri, Wema kafulia sana sasa hivi. Irene pepe pepe pepe, maneno mengi kama mengi Aristotle akamtoka. Lakini mwishoni Aristotle akamalizia kusema kwamba Wema Sepetu hakutumia vizuri muda wake hata wa kuwekeza, alitumia pesa, alikuwa anatembea na pesa kwenye kiroba, kwenye gari. Umeelewa? Na umesema anatembea na mwasibu, anatembea nani na yale yale ya Wema Sepetu. Mnajiandaje mwisho wa siku isitokee leo tukaanza alikuwaga na anatembea hotelini yule, kwenye swala zima la uwekezaji, kwa sababu biashara ambazo zilikuwa zimefunguliwa za Irene hazipo tena.
People they need to know kwanza Irene ni mtu mwenye akili sana. Afu Irene anaogopa sana kesho yake.
Okay.
Kwa hiyo akiwa anafanya hard working lazima afanye jinsi ya kujisave yeye, kesho kutwa ataishije.
Okay.
Ana mtoto yule pale Krish. Huwezi jua labda leo kesho kutwa anaweza akaongeza mwingine, maana Krish kashakuwa. Sasa how does she maintain her status na ataendeleaje ku maintain status yake ya kuwa na fedha kwa kufanya vitu ambavyo vinaweza kumfanya kesho akaendelea kuishi. She's planning to build an apartment ambacho kiwanja tayari anacho, ni apartment kubwa sana sana sana, karibia
Okay. Ile nyumba nayo
nyumba na nyumba tatu.
kubwa.
Ana nyumba tatu kubwa na nyingine inajengwa, inakaribia kujengwa soon inshallah. Hiyo ni itakuwa mansion kubwa sana ambayo anaishi yeye mwenyewe. Mwenyewe niliona ramani mpaka nikashika kichwa.
Ndo dream house hiyo.
Dream house, hiyo ni dream house. Na bado anaendelea kuweka investment, kununua viwanja.
Sema mko vizuri.
She has a lot of properties ambazo ana own kama msanii, kama mtu ambaye anaweka kesho yake inakuja kuwaje, mtoto wake anakuja kuishije. Yeah, kama endorsement kibao tu ambayo anaweza kufanya sisi tuendelee kuishi.
Kwa sasa hivi tunaweza tukamweka pale IRENE UWOYA kwenye namba 1 ya wasanii wa kike wenye mkwanja mrefu Tanzania.
Maybe wapo wengine ambao hawawezi kuonyesha, lakini unaambiwa when you have it, show it what God has blessed you with.
Na?
Nasema huenda wapo wengine ambao wanazo lakini hawataki kuonyesha, lakini tuna ile kauli ambayo nasema when you have it, show it whatever God has blessed you with. Labda anaweza akawa namba 1, anaweza akawa namba 2, I can't say, kwa sababu kuna wengine labda wana uwezo ambao they don't wanna show it.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo lini sasa Irene anarudi? Hello?
Hello?
Irene anarudi lini Romi?
Irene kurudi atabiriki. Maana alienda vacation ya mwezi lakini atabiriki, anaweza akatamani au Krish akaamua tu kusema warudi da akarudi. Kwa hiyo mwenye sei ni Krish pale, yeye mwenyewe atabiriki.
Asema Irene anatupa sana madongo, najua kwamba mi ndo mtoto ambaye kwenu mnikatazwa msicheze na mimi si na nini, madongo kila siku kwenye Insta. Kuna mtu yote ambaye anakuwa dedicated hapo kwenye ujumbe ambazo anaziandika kupitia Instagram yake account?
Yule akiamka kilala, akiamka anachojisikia kuandika anaandika. Yaani hayuko kwanza sio mtu wa hayo mambo. Mpaka ukisema Irene nianze kukaa kwanza kupiga madongo wewe, eish, utaumia wewe mwenyewe. Kwa sababu yeye sio mtu wa kufuatilia mambo ya watu, that's one. Inaweza ikatokea kitu hapo na asijue. Mkaja mkamwambia nyinyi, yani kumbe alikuwa yani sio mtu wa yale mambo ya kufuatilia mambo ya watu. Ataingia Instagram, ataangalia picha zake, amepost nini, anatoka. Atajibu message DM, atatoka. Ataangalia marafiki zake amepost nini, atatoka. Yani sio mtu wa kufuatilia maumbea. Sasa hii ndio umbea sasa nautaka, na kwa hawezi kumpiga mtu dongo. Kuna mtu kama amemboa atamface moja kwa moja. Umezingua 1 2 3. She won't keep it in her heart. Hawezi kabisa yani. Na hata kama umempigia simu, labda ukamwambia bwana Irene mtu fulani fulani kakusema hivi hivi na hivi, direct atampigia simu yule mtu, bwana mtu fulani kaniambia 1 2 3 4.
Do.
She's like that.
Do.
Black and white yani.
Basi sawa, nyie endeleeni kula bata nini Dubai, wengine mmebaki Bongo nini, sisi tupo bana.
Mimi nimebaki Bongo, majukumu. Lazima tugawane majukumu.
Haina noma Romi.
Shukran brother.
Bwana anaitwa Romi, huyu jamaa kama ambavyo nilikwambia ni mtu wa karibu sana IRENE UWOYA, lakini pia yeye anasema anamuita mama kwa sababu ya ukaribu.
Ana hadi tattoo yake ujue Ricky.
Yeah, ana tattoo pia ya IRENE UWOYA. Huyu jamaa unajua amekuwa ni mtu ambaye mtu mpaka anakukabidhi event kubwa kama ile ambayo naamini pesa kama ni ndogo sana ilitumika ni milioni 50.
Oh yeah? Ya mtoto wake.
Yes, na Romi ndo alikuwa coordinator wa kila kitu.
Yani ndio kila kitu, watu kuhakikisha kwamba wageni wamekula, hichi kimekamilika, kila kitu alikuwa ni yeye. Kwa hiyo ni mwanafamilia wa IRENE UWOYA, na hayo ndio ambayo ametuambia. Irene yupo kwenye apartment, anaishi maisha kule, wapo watu wanne, anatembea na mhasibu, anatembea na manager, anatembea na Chris, afu yuko yeye mwenyewe. Watu wanne, na amepanga kukaa mwezi mzima. Utajiji wa Mirado na kaa Kimara.
Kasheshe mzee wangu. We mwanao inabidi sasa Ricky naye umpambanie mwanao siku moja uende ukampeleke maeneo makali kama hayo akaenjoy.
Haina noma, mbona Mudrik anaenjoy mpaka sasa hivi tu.
Umempeleka wapi? Umemtoa Kimara ukampeleka Sinza.
Bwana, tumepiga story na Romi hapa mawili matatu kuhusiana na IRENE UWOYA. By the way, tuko na discuss tu maisha ya IRENE UWOYA sasa hivi jinsi alivyo. Yamekuwa ni maisha fulani ya luxury sana kiasi cha kwamba inafikia watu kuanza kuhoji nini ambacho Irene anakifanya mastaa wengine wanashindwa kukifanya, ili kuweza kufikia mafanikio ambayo yuko nayo sasa. Lakini mwisho siku ndio hivyo, kila mtu ana njia zake za maisha na kila mtu ana utafutaji wake. Kuna watu wamesave kwa miaka mingi sana, mwisho wa siku wamekuja kutumia leo, so tusimpangie cha kutumia kama tukuwepo wakati wa kutafuta. Mimi ni Ricky Kisalala sana, nilikuwa na Amirado. You can drop your comment hapa chini, lakini pia tufuate Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.